Assalamu alaikum mpenzi shabiki wa masuala ya elimu katika Jamhuri ya Kenya. Ni jioni njema ninapojaa studioni kuwatakia kila laheri watahiniwa wapatao milioni 1.2 watakaoandika mtihani wao kuanzia hapo kesho Jumatatu, mtihani wa KCPE. Ni mtihani wa mwaka 2021 kwa mujibu wa kalenda ya masomo baada ya homa ya korona kutatiza mipangilio. Hata hivyo, hii leo nimekuandalia mada tofauti na mitihani. Tunazungumzia maendeleo ya lugha teule ya Kiswahili katika vyuo vikuu. Ndani ya studio tuko nao wasomi wawili kutoka Chuo Kikuu cha Karatina, Daktari Kinyanjui Mwangi akiwa mkono wangu wa kushoto kabisa kule, ambaye ni mhadhiri wa Kiswahili chuoni humo. Kisha tunaye karibu nami hapa kando yangu hapa tunaye Profesa Joseph Nyehita Maitaria ambaye pia ni katibu mkuu wa Chama cha Kiswahili Taifa CHAKITA. Hujambo na karibu, ni mimi nahodha wako wa kipindi Frank Otieno. Awali ya yote basi, ili tuangalie namna ambavyo mambo yalivyo katika Jamhuri ya Kenya, wanafunzi katika shule ya msingi ya Greenlight County ya Uasin Gishu wamebuni mfumo wa kutangaza habari kwenye hafla mbalimbali, wakijinoa makali kwenye tasnia ya wanahabari. Elvis Kosgei aliwatembelea kwenye kipindi chao cha Mbiu ya KTN Greenlight, wakionekana kufuata nyayo za watangazaji katika chumba cha habari cha KTN News.
God to protect you.
Wanasema kwamba kinolewacho hupata, wala usichanganywe na mabinti hawa waliovalia rangi ya chanikiwiti. Hawa ni watangazaji tajika wanaotikisa anga kwenye maswala yanayofungamanishwa na wanahabari.
Chombo cha mbiu ya KTN Greenlight. Sadakta mtazamaji. Basi mgeni kishafika. Asante sana mwenyeji kwa kukata kamba mguuni. Lakini mtazamaji wetu, tumekuandalia mengi zaidi ndani ya mbiu ya KTN Greenlight.
Ilikuwa hafla ya kuhafili kwa wanafunzi wa chekechea. Nahodha wao ambaye ni Samantha Chepkoech au ukipenda Mary Kilobi Atwoli anasoma habari kwa ufasaha kabla ya kuwapokeza wanahabari wengine tajika kule mashinani ili kuendeleza mahojiano ya kipekee.
Tukianzia na Agnes Gakunga ambaye amekita kambi katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Kapseret, shule ya kibinafsi ya Greenlight ambako mahafala wanafuzu kutoka chekechea hadi gredi ya kwanza.
Shukran Mary. Niko hapa katika shule ya Greenlight. Kando yangu hapa ni mkurugenzi mkuu wa shule hii. Sina mwao kuwa anaitwa nani. Ningependa tupate mawili kutoka kwake. Naam, salam alaikum, na unaitwa nani?
My name is Patrick Tororei, Chairman Board of Management wa Greenlight.
Naam, kwa nini ulikiita Greenlight shule hii?
Unajua green represents life. And we believe this school is a source of life.
Naona wana furaha, upeo wa furaha. Nimesimama tisti kama boriti mbele yake ili kupata mawili matatu kutoka kwake.
Shukran. Cecilia Wakesho, mbiu ya KTN Greenlight.
Majina kama Mary Kilobi Atwoli, Agnes Gakunga, Ashley Mazuri, Cecilia Wakesho, Linda Ogutu miongoni mwa wengine.
Nilikuwa nina act kama Haida Mwasiwa. Ninapenda kufanya hivi kwa sababu ninakumbuka kuwa kitambo sikuwa ninafahamu talenta yangu. Ninamshukuru Mola kwa kuwa nimefahamu kuwa nina talenta ya kusema news.
Nilikuwa kama Mary Atwoli. Nikiwa mkubwa ningependa kuwa mtazamaji kwa sababu Kiswahili ndiyo lugha ambayo mimi naipenda na ningependa kukikuza Kiswahili duniani, si jumuiya ya Afrika tu bali dunia nzima.
Na act kama Cecilia Wakesho na nikikuwa mkubwa nataka kuwa journalist.
Nilikuwa na act kama Ashley Mazuri.
Ama kweli mwana mtamba kule hushinda wazee wa kale, na kizaliwacho ni bora kuliko kinachozaa.
Vile vile unaweza tupigia simu kwa nambari 0722705478. Na kama wasemavyo Waswahili, dunia ni duara, Mola atujalie tukutane tena. Na mtazamaji, mkikutana nami viwanjani siku zote, niiteni Mary Atwoli, nitaitika. Kwaherini.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Hongera sana, hongera sana hao wanafunzi chipukizi, wamenifurahisha sana wakionyesha kwamba wako kwenye tasnia hii moja kwa moja. Mweri Kilobi basi Atoli, mjue kwamba kazi yenu itachukuliwa hivi karibuni na hao vijana barubaru ambao wameonyesha umahiri sana katika tasnia ya wanahabari. Hongera sana vijana wa shule ya Greenlight huko katika eneo la Uasin Gishu. Na basi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba tuko na shughuli nzito sana hii leo mikononi mwetu hapa kwa sababu tunazungumza kuhusiana na lugha ya taifa na lugha rasmi Kiswahili. Ndio maana basi ninapozungumza kuhusu lugha hii, na ningependa ujue kwamba kuna uzito ambao tumeipa lugha hii. Basi nakupa fursa ujumuike nasi katika mazungumzo haya kwa kutumia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155 ndio nambari ambayo utatumia kutuma ujumbe na useme uko wapi, jina lako ni nani na unachangia vipi, je, maendeleo ya Kiswahili yako vipi katika vyuo vikuu ama kwa ujumla tu katika Jamhuri ya Kenya tuko namna gani? Naam. Profesa Maitaria, karibu sana. Kwanza hongera sana kwa kazi unayofanya nzuri, wewe pamoja na Daktari Joseph, Daktari Peter Kinyanjui Mwangi. Kazi mnayofanya katika chuo kikuu cha Karatina ni nzuri, tunaipongeza, maanake lugha hii ni lugha ambayo watu wengine wanasema kwamba ni lugha ya watu hawajasoma, wanaenda shuleni.
Asante.
Kwa hivyo ninapoona kwamba kuna mtu anaitwa profesa wa Kiswahili, daktari wa Kiswahili, kwa kweli nafarijika moyoni. Kwa hivyo usomi upo. Bwana Maitaria, ufundishaji wa lugha ya Kiswahili na fasihi katika vyuo vikuu, ufundishaji wake uko vipi?
Asante. Asante sana kwa swali hilo. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisema ni kwamba hao wanafunzi wanapotoka katika shule hizi za upili, wanapofanya mitihani yao huwa wametayarishwa sana. Wametayarishwa sana katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo hata wale walimu ama wahadhiri katika vyuo vikuu hawaendi tu kufundisha kiholela, lakini mambo ambayo wanafanya kwamba ni lazima kwamba wafanye utafiti wa kina, kwa sababu wale walimu wamefanya kazi nzuri sana pale. Hata wakati mwingine mwanafunzi anaweza kuuliza swali ambalo hata wewe mwenyewe inabidi kwamba ufikirie kabla hujalijibu. Kwa hivyo nasema kwamba wale wanafunzi ambao pia wanafundishwa pale katika vyuo vikuu wanaandaliwa vizuri, kwa sababu moja, kwamba wale walimu ambao wanafundisha pale hawana shahada tu ya kwanza, hawana shahada ya pili. Kwa mfano kama katika chuo kikuu cha Karatina hawawezi kuajiri mwalimu yoyote ambaye hana shahada ya uzamifu.
Ndio.
Hicho ni kigezo cha kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni mwalimu ambaye ana shahada hiyo ya uzamifu, ina maana kwamba amebobea katika nyanja fulani na anaweza kuwatayarisha wale wanafunzi vizuri na kuwaelekeza vizuri.
Ndio.
Naam.
Daktari Peter Kinyanjui, ningependa mchango wako kuhusiana na je, ufundishaji wa lugha ya Kiswahili na fasihi katika vyuo vikuu upo ama haupo hapa nchini Kenya?
Shukran kwa swali lako. Ufundishaji wa Kiswahili nchini Kenya umeendelea vizuri sana tangu miaka ya zamani ambapo Kiswahili hakikuwa kinatahiniwa.
Ndio.
Ukiangalia historia ya Kiswahili baada ya uhuru, utaona kwamba Kiswahili kilikuwa mojawapo ya masomo ambayo hayakuwa yanatahiniwa.
Ndio.
Kufikia miaka ya 70, Kiswahili kilianza kufunzwa katika chuo kikuu cha Nairobi, na baada ya kamati ya Mackay, Kiswahili kikafanywa somo la lazima katika shule ya msingi, shule ya upili na chuo kikuu cha Moi, ikawa ni somo la lazima.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Na tangu Mackay Report mwaka wa 84 na kuendelea, Kiswahili kimekuwa kikikua kila siku, kila uchao. Na kutoka siku hizo, kama ulikuwa unatazama masuala ya kisiasa, unaweza kuona kwamba bungeni Kiswahili hakikuwa kinatumika.
Ndio.
Lakini siku hizi utakuta Kiswahili kinatumika bungeni.
Kinatumika.
Utakuta katika kazi kama zenu za utangazaji, KBC peke yake ndio ilikuwa inatangaza. Kiswahili kilikuwa hakitumiki katika kutangaza habari. Lakini siku hizi Kiswahili kinatumika.
Ndio.
Kumaanisha nini? Kiswahili kimefunzwa na kikafunzika.
Ndio.
Wanafunzi wameandaliwa wakaandalika. Wanafunzi hao ndio sasa siku hizi ni watayarishaji wa vipindi mbalimbali katika kila idhaa ya redio na ya runinga. Kwa hivyo nasema kwamba Kiswahili katika vyuo vikuu kimemakinika.
Aha. Profesa Maitaria, daktari pale ametaja kwamba Katika bunge Kiswahili kinatumika siku hizi.
Naam.
Ila mimi nina tatizo kuhusiana na jinsi ambavyo wanakizungumza. Naona wanafanya matani sana, hawajatoa ule, wajua Kiswahili bwana ni lugha ambayo pia lazima ina kanuni zake pia.
Kabisa.
Kwa hivyo unapoona kwamba mbunge anafanya mzaha tu na matani katika Kiswahili, huoni kwamba hilo ni swala ambalo linashusha hadhi ya Kiswahili nchini Kenya?
Kwa kweli asante sana. Nafikiri kwamba jambo la kwanza ambalo labda tuliangazie ni ule mwelekeo wa lugha nchini Kenya kuanzia kabla ya uhuru na wakati wa uhuru na pia mpaka wakati huu wa sasa.
Ndio.
Wananchi wanataka nini? Kwanza utakuta kwamba wametayarishwa vizuri kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Hapo awali kabla Kiswahili kuwa lugha rasmi, Kiingereza ndicho kilikuwa lugha rasmi, lakini Kiswahili kilikuwa ni lugha ya taifa.
Naam.
Unaona, wakati ikiwa hivyo, ina maana ya kwamba ile hadhi ya lugha ya Kiswahili ilikuwa chini. Watu ambao walikuwa wanazungumzia Kiswahili ama wanazungumza Kiswahili walikuwa wanachukuliwa kwamba ni watu duni tu, watu ambao labda hawajaenda shule, hawana utaalamu wa aina yoyote.
Naam.
Kwa hivyo hata wale ambao walikuwa hawajui lugha ya Kiingereza wanajaribu sana kuongea lugha ya Kiingereza. Ilikuwa ni nadra kwa mfano umpate mtu akisoma gazeti la Taifa la Kiswahili, anaona kwamba hiyo ni kazi ni gazeti ambalo linaweza kumdunisha.
Naam. Naam.
Atachukua Nation, atachukua gazeti hili la Standard la Kiingereza kwa sababu ataona kwamba hii ni njia, aonekane msomi.
Haonekani msomi. Sasa mwingine atalibeba gazeti lenyewe alafu amelibeba hivi.
Naam.
Sasa angali msomi.
Naam. Alafu jambo lingine ambalo labda nitaongezea hapo ni kwamba hawa viongozi wetu ama katika bunge ni kwamba Kiswahili hakitoki katika moyo wao.
Naam. Naam.
Unaona? Ni kama kitu ambacho wanajilazimisha kwamba ni lugha ya kuendea wananchi, watu wa chini, manake hao ndio wenye kura. Kwa hivyo lazima wazungumzie kwa Kiswahili, Kiswahili chochote kile, kubambanya babanya pale, alafu wanasema kwamba ni Kiswahili. Lakini sana utakuta kwamba wamemakinika zaidi katika lugha ya Kiingereza. Lakini wataalamu pia wako wa Kiswahili wapo na ambao wanapata ajira nzuri sana kupitia lugha hii ya Kiswahili. Labda nitakupatia mifano labda baadaye ama wakati huu. Mfano ni kama vile Profesa Chacha Nyaigoti Chacha.
Naam. Naam, naam, naam. Chache nyekuli chache.
Ameshikilia nafasi mbalimbali kwa sababu hii. Mwingine ni kama Profesa Kimani wa Njogu.
Ehe, rafiki yangu sana huyo.
Kimani wa Njogu. Mwingine ni kama Profesa Clara Momanyi.
Momanyi. Ndio.
Mwingine ni mimi hapa pia.
Profesa Maitari wewe mwenyewe.
Naam.
Kwanza nafikiri nafahamu kwamba wewe ulimfundisha mhariri wangu hapa Bwana Kizito na Mlanda.
Hata si yeye peke yake, hata Hassan Mwana wa Ali. Huyu alikuwa mwanafunzi wangu wa miaka mingi.
Mara wali kama unasikia bwana mwalimu yuko hapa studioni bwana, upitie hapa studioni baadaye umsalimie.
Asante sana. Hata katika Radio Maisha nimekuwa nikihudhuria wakati mwingine pia kuzungumzia masuala ya Kiswahili sana hapa.
Naam. Aha. Aha.
Kwa hivyo mimi si mgeni katika jumba hili.
Ndio. Ndio.
Asante.
Daktari Peter Kinyanjui
Naam.
ametaja hapa kwamba wanasiasa wanapoomba kura wanatumia Kiswahili. Sijawahi kuwasikia wakizungumza Kiingereza katika nini majukwaa ya siasa.
Naam.
Una lipi la kusema kuhusiana na hili? Maanake wakishamaliza hivi kura zao basi wakienda kule bungeni ni Kiingereza.
Hapo nasema kuna tatizo. Kuna tatizo la kujiamini, kuna tatizo unazolita kwa Kiingereza identity, kujitambulisha.
Ndio.
Manake lugha ni kitambulisho. Lugha ni kitambulisho cha jamii, kitambulisho cha taifa.
Naam.
Na sasa kile tunachokipata hapa ni kwamba wanasiasa wanapenda kujitambulisha.
Ndio.
Wakitaka kujulikana wao ni Wakenya, watazungumza Kiswahili.
Ah.
Watazungumza Kiswahili ili wajulikane wao ni Wakenya.
Ndio.
Lakini sasa wakitaka kufanya kazi zao za kiofisi, hawataki kutumia kile kitambulisho. Kwa hivyo hapo kuna kile wanasema Waingereza missing link. Kuna kitu kinakosekana hapa.
Missing link.
Manake kama wewe ni Mswahili ama Mkenya, kitambulisho chako ni kipi?
Ndio.
Ukienda nchi ya nje, nchi nyingi za nje, kitambulisho cha taifa ni lugha yao ya taifa.
Lugha yao ndio.
Kando na bendera, bendera muhimu, bendera ni kitambulisho cha taifa, lakini kitambulisho cha pili cha taifa ni lugha.
Ni lugha.
Na katika nchi ya Kenya Kitambulisho cha taifa ni lugha ya Kiswahili.
Daktari Kinyanjui, kabla sijasahau, umenikumbusha jambo moja muhimu. Mimi huona sana wanariadha wetu wakishazoa medali kule katika mashindano mbalimbali, wakihojiwa na vyombo vya habari vya kule, wanajitahidi sana wazungumze Kiingereza. Lakini wakati huo huo ukiona mwanariadha yeyote yule katika nchi nyingine ambao hawajui Kiingereza, labda Mreno, Mhispania na kadhalika, ama Mjapani, atazungumza Kijapani alafu wanatafsiri. Kwa nini sisi bana hatusijivunie Kiswahili chetu ambacho azungumze pale tu ahojiwe na wale Waingereza, lakini azungumze Kiswahili alafu watatafsiri?
Tunarejea pale pale cha ukosefu wa utambulisho, kukosa utambulisho.
Ndio utambulisho. Ndio.
Sisi ni nani? Ama huyu mwanariadha ni nani? Unaona? Na sio hao tu, hata wale wanasiasa ambao umewataja wakifika katika mikutano ya kimataifa wanajikakamua kuzungumza Kiingereza. Hata wahubiri katika kanisa, makanisa mbalimbali, utamkuta mmoja anazungumza Kiingereza alafu anatafsiriwa kwa Kikuyu na ni Mkikuyu na anahubiria Wakikuyu.
Ehe.
Sasa ni tatizo la utambulisho, identity, kwamba hataki kujulikana, yeye hajui Kiingereza, yeye anajua Kiingereza.
Ndio.
Lakini ukimhoji Mspanyola ataongea Kispanyola, ukimhoji Mfaransa atazungumza Kifaransa.
Naam. Naam. Kifaransa.
Mbona sisi tuzizungumze Kiswahili?
Huu Kenya, Kenya huu.
Lakini kabla kutoka hapo niseme hili ni tatizo la kihistoria, kwa sababu mtoto mleavyo
Naam, naam. Naam.
Ndivyo kwa.
ndivyo akuavyo, sivyo?
Ndivyo Ehe.
Sasa taifa limelelewa namna gani tangu uhuru mpaka sasa?
Ndio.
Ni nani ambaye ni mlezi?
Nani mlezi?
Nani mlezi? Sasa kama mlezi alikidunisha Kiswahili, watoto je, watakuwaje?
Watoto.
Watoto watakuwaje? Swali lako na la watazamaji.
Naam. Hilo ni swali ambalo watazamaji watakuwa wanachangia hapa katika arafa bila malipo 22155 22155. Kabla tujaenda katika mapumziko, Profesa, naomba utajie angalau, je, sasa hivi katika mchakato mzima wa usomaji na ukuaji wa Kiswahili, sijui kama kuna tafiti ambazo zinafanywa na baadhi ya wasomi kama nyie ili kukikuza Kiswahili, Kiswahili kiendelee kuwa na mbawa zake vizuri, kipenye kabisa katika hadi vijijini.
Naam. Asante. Nafikiri kwamba labda ningependa kugusia tu kwamba kuna tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanywa kuhusiana na lugha ya Kiswahili pamoja na fasihi yake.
Naam. Naam.
Labda kwa taarifa yako ni kwamba tasnifu ya kwanza ya uzamili masters iliyoandikwa kwa Kiswahili duniani ni ya kutoka hapa Kenya,
Naam. Kutoka Kenya.
kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi.
Aha.
Huo ulikuwa ni mwaka wa 1980 na miaka 1980 hapo. Kulikuwa na vuta mkuvute wakati huo.
Naam.
Lakini mpaka sasa kihistoria ni kwamba kuna tasnifu ya kwanza ambayo iliandikwa hapa Kenya, na wala sio Tanzania, hapa Kenya.
Hapa Kenya.
Kenya kumekuwa na malumbano mengi kwamba Kiswahili hakijaendelezwa sana Kenya, kimeendelezwa sana Tanzania. Lakini tatizo ambalo ningeweza kusema tu ni kwamba huko Tanzania tangu miaka hiyo ya uhuru Tanzania wamekuwa wakitumia lugha ya Kiingereza katika kuandika tasnifu zao mpaka hivi majuzi.
Ndio.
Lakini sisi Kenya kuanzia miaka hiyo ya 80 mpaka sasa idara zote za Kiswahili katika vyuo vikuu vinatumia lugha ya Kiswahili katika uwasilishaji wa tasnifu zao.
Ndio.
Nafikiri kwamba jambo hilo ni sisi kujipongeza sana.
Aha.
Kiswahili kimeendelezwa sana nchini Kenya katika tafiti mbalimbali. Maswala nimesema kwamba maswala ya fasihi, maswala ya lugha, watu wamo hapo hapo. Kwa mfano kuna maswala ya ushairi, ukiingia pale utapata kwamba watu wamefanya mambo mengi. Ukiangalia katika tamthilia pia watu wanafunzi pia wameweza kujizatiti katika tafiti zao. Ukiangalia pia katika riwaya, ukiangalia pia katika masuala ya lugha.
Naam.
Mwenzangu hapa amefanya mambo mengi kuhusiana na masuala ya lugha, hasa masuala ya isimu, masuala yanahusu majina na kadhalika.
Naam.
Mchango mkubwa sana katika tasnia hii ya Kiswahili nchini Kenya. Naam.
Kwa hivyo nafikiri umeongeza chumvi na sukari kabisa. Kwa hivyo kwa Wakenya wasikate tamaa kwamba tuko katika mkondo mzuri wa kuendeleza Kiswahili, lugha yetu. Na hapa kuna mtu mtazamaji anasema kwamba ni kweli Kiswahili kimesonga mbele kimazungumzo na katika mafundisho. Yeye ni Samuel, hajataja yuko wapi. Mwalimu Tom Kimbaraza, nasubiri ujumbe wako nisikie kwamba wewe ukiwa mwalimu wa Kiswahili kule katika shule ya sekondari ya Nakuru High umefanya vipi na wanafunzi wako wanakienzi vipi Kiswahili? Mwalimu nani yule mwalimu mwingine anaitwa hata Tom Kim ndio ashatuma tayari ujumbe, pacha nisome. Anasema kwamba Kiswahili lazima kipewe nafasi yake katika shule zetu, kwani ndiyo lugha ya taifa. Inakuwaje hadhi ya Kiingereza ambayo ndiyo lugha ya wakoloni ikawa juu kuliko Kiswahili ambacho asili yake ni Kibantu? Bwana Frank, watu lazima waelewe ni kwa nini Wafaransa, Wachina, Wajerumani na kadhalika walikuza lugha zao asilia. Kuna nguvu na ukwasi mtu anapojieleza kwa lugha yake, wala sio lugha ya mkopo. Na waalika mje huku Dar es Salaam msome walivyo. Huyu ni Bwana Otoa Sifuna. Otoa Sifuna huko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu kule Dar es Salaam. Ulikuwa hapa Thika lakini ukasonga mbele kidogo. Haya, Tom Kimbaraza anasema kwamba kukuza Kiswahili ni tendo la kizalendo. Pongezi kwa wote wanaojituma kuhakikisha kuwa ashrafu ya Kiswahili inapaa juu kama makuti ya mnazi. Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, unayo fursa ya kuendelea kuchangia, tuambie kwamba je, Kiswahili kimekufaa vipi na kikitumiwa zaidi katika Jamhuri ya Kenya kitaendelea kufanya mambo yapi katika sekta mbalimbali. Kabla hujaenda kwenye mapumziko, ningependa kukuuliza Daktari Peter Kinyanjui, je, nafasi za ajira zipo za Kiswahili humu nchini?
Tena kwa wingi, tena kwa wingi.
Ndio. Aha.
Anza kwa mfano hapa KTN News.
Hapa KTN.
Najua mnahitaji watayarishaji wa vipindi vya aina aina. Tukienda kwenye Nation, magazeti, siku hizi kampuni zote zinahitajika kuandika machapisho yao kwa Kiswahili au Kiingereza.
Naam. Naam.
Kwa mfano, angalia pasipoti yako.
Aha.
Kuna upande umeandikwa kwa Kiingereza, kuna upande umeandikwa kwa Kiswahili.
Kweli. Na Kiswahili.
Angalia hata kitambulisho imeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hivyo nafasi zipo, hata noti, Benki Kuu ya Kenya, angalia mpaka kwenye ATM
Hata noti ninapoangalia Benki Kuu ya Kenya. Naam.
pale kuna ingiza kadi, toa, weka akiba, bonyeza.
Bonyeza.
Nafasi zipo, zipo.
Zipo.
Angalia Safaricom, angalia internet mtandaoni, kila mahali kuna ama Kiswahili au Kiingereza. Nani watafanya hii kazi? Nafasi zipo,
Kwa hivyo zipo nafasi ambazo kwa mfano ulivyotaja kampuni ya simu inapohitaji labda sauti kutiliwa pale na mtu wa Kiswahili, atapata yule mtu ambaye amebobea katika Kiswahili, alafu atatia sauti pale.
lazima, ni lazima, nafasi zipo.
Ile ma voicemail na nini na kadhalika, watasema eti kwamba mteja wa nambari uliyemtafuta hapatikani kwa sasa.
Sasa tatizo ni kwamba
Naam.
wanafunzi wengi hufikiria zile ajira za kizamani, kuwa mwalimu sijui nini, hataki kuwa mwalimu.
Aha.
Wanafunzi wengi wanafikiria ajira za kazi ni walimu, lakini hiyo si ukweli.
Aha.
Ukweli ni kwamba kuna ajira zingine nyingi zaidi ambazo zipo kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia, ambayo Kiswahili ni sehemu muhimu ya maendeleo ya kiteknolojia.
Naam, tunaenda kwenye mapumziko, lakini kabla hatujafanya hivyo, Kiswahili ya Daktari Susan Changoroka anasema kwamba Kiswahili lazima kitukuzwe. Shule nyingi huwalazimisha watoto kuongea lugha ya Kiingereza wiki nzima. Wengine wanawapa watoto siku ya Ijumaa tu kuongea Kiswahili. Hii siku ya siku moja haijatilia mkazo, maanake Kiswahili katika taifa letu ni lugha ambayo inahitaji mazungumzo ya muda wote. Alafu anasema kwamba kuongea lugha ya Kiswahili vyuo hapo umenichanganya, lakini sawa tu. Daktari, nashukuru sana kwa mchango wako. Nashukuru sana vile vile Ann Nguniko ukiwa kule maeneo ya Githurai unasema kwamba hello, nawapata vizuri sana pande za Githurai, pongezi sana, asante. Na basi mtazamaji, tunaenda katika mapumziko, lakini tukirudi basi tungependa kuona michango yako sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili.
Je, Kiswahili kwako wewe mwenyewe unakienzi kama lugha ambayo utaizungumza muda wote katika kutagusana na ofisi za serikali hapa na pale? Je, unaiona lugha hii kama chanzo cha ajira kwako, kwamba unapokuwa unaizungumza na kubobea katika uandishi wake utapata ajira ama namna gani? Usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno na wageni wangu hapa si wengine bali ni Profesa Joseph Maitaria na Daktari Peter Kinyanjui Mwangi kutoka Chuo Kikuu cha Karatina.